Sitaki kelele. Nitaku sitaki kelele.
Sasa kama hutaki kurudisha hiyo simu ya watu, hapa ndani kwangu nisikuone.
Sawa.
Nisikuone hata siku moja.
Poa, pote pote.
Umeelewa?
Poa.
Yaani si kwa chakula, yaani nimeshakwambia hivi John, umeelewa?
Ah, achana mimi bwana mzee, vipi mbona bila kumzingua na wewe kiasi kuna zingua tu na wewe.
Haya, yule hivyo hivyo, wewe nenda. Ila nimeshakwambia hapa ndani kwangu usikanyage kuanzia sasa hivi.
Pote pote bwana. Wewe vipi?
Pumbavu wewe.
Mimi siusomi kabisa yani.
We acha, mimi mkubwa kanisomea risala leo.
Hamna.
Asubuhi natoka ghetto tu pale ananisomea risala, anambia oh, umeondoka na mali mwanangu, hapa umeniibia simu hapa. Mimi nikamwambia mimi mali sijachukua. Unavyoniambia nimechukua mali hiyo sio ujue.
Kwa hiyo utaka kuniambia kile kilongango cha ujana juzi hapa umepiga scan?
Nipiga skani mwanangu ili tuje tuishi hapa.
Kweli umepiga kile maskani?
Mwanangu.
Ndio siku tumepata hela msosi na kuvuta sigara nini?
Mwanangu.
Kweli mwanangu umetokoa sana.
Sema nilikuwa sielewi mwanangu, nikaona hapa mali inazagazaga mezani, mimi nikasema ngoja nipite nayo tu hivyo kwa sababu mimi mwenyewe nikaa sielewi mwanangu.
Ndio. So umetokoa. Umeokoa kinoma maskani hapa siku ile.
Sema nini?
Nimeokoa hela lakini
Ni kweli.
Wewe shebeshebele, wewe
oya.
Ni kweli mwanangu.
unazingua kitu kimoja, wewe dizonga, mwambie ukweli mwenzako. Sasa tukuelekeze kitu bwanako.
Oya.
Mimi mwenyewe sielewi mwanangu, bora ningezaliwa hata nzi Ulaya. Tunaelewa?
Sema safi.
Ningekuwa kidogo kuna uafadhali, lakini mwanangu maisha ya bongo hapa sielewi.
Ni kweli.
Sasa sikizeni.
Kweli.
Sema ndio hivyo oya.
Sikizeni waambieni sawa. Mimi kwa harakati mimi sielewi, au sio?
Safi.
Mtaa mzima huu mwanangu mimi sielewi. Yaani kila ninapopita pita nikichora macho yangu moja na mbili sielewi kabisa. Cha kufanya nini? Mida fulani mimi nitatimba kijiweni, ila sasa hivi sielewi, tumbo linakwangua kinoma wanangu, au sio?
Kinoma. Sema safi.
Yeah.
Hapa tutakuwa mtulie hapa hapa, ni hamna kungoka. Sawa.
Si tupo mwanangu.
Yaani mida mibovu mwanangu mimi nitatimba hapa, lakini mwanangu siku ya leo lazima kinuke, lazima nikinuki, lazima nikinukishe wanangu.
Amini.
Mwanangu.
Haina kungoka hiyo.
Haina shebe.
Haina noma.
Sema hizo mwanangu.
Haina noma. Oh, Jay.
Oh, respect mwanangu.
Sana mwanangu Jay.
Oya mwanangu Dizonga. Sawa.
Yeah.
Sema mwanetu mwache aende akang'ate, maana anaonekana haelewi kweli hapa.
Ni kweli.
Sawa.
Tunaona jinsi ya kuongea kwake, yani anakuwa anajingatangata sana.
Sema hivyo, sasa sisi tunaishije mchana mwanangu? Maana muda huu unaona muda umeenda time hii.
Yule anaweza kaja na mali hapa tukaiuza, tukafanya mipango yote ya kula nini mavutaji fresh, anaweza kaja na mali yule.
Kwa hiyo tumsubirie au?
Je, mimi namuamini yule je.
Sema safi mwanangu.
Hivi mke wangu, hii tabia ya John wewe unaichukuliaje?
Abe mume wangu.
Kila siku John ni yeye tu, pombe yeye, bange yeye. Matatizo hapa nyumbani haishi kwa sababu ya huyu mdogo wako John. Hivi umeichukuliaje tabia ya John?
Bora wewe mume wangu. Mimi nishamkanya nimechoka, sijui hata nimfanye nini.
Unajua John inafikia hatua mimi ananichosha sana huyo. John anasikitisha sana hivi.
Sana.
Shehe vipi?
Kwa
Ah, let's go.
Wow.
Shehe shikao.
Hivi John mdogo wangu, niongee nini uweze kunisikia? Kila ninachokuelekeza hutaki kunisikia. Hapo ulipo, huna baba, huna mama. Mimi ndio mama kwako, ndio baba kwako. Lakini kila ninachokuelekeza hutaki kunisikia. Shemeji yako amechoshwa na mambo yako. Kila siku polisi wewe, mahakamani wewe, mitaani wewe, kila tunakozunguka John, John, John. Umekuwa nani? Najuta hata kwa nini nilizaliwa tumbo moja na wewe. Nimfikirie baba, nimfikirie mama, na wewe pia uniumize kichwa. Kwa nini John kila ninachokuelekeza hutaki kunisikia? Niongee vipi ili unielewe?
Dada, kwani tatizo nini?
Tatizo nini wewe hujui naongelea kitu gani hapa?
Ujue nikwambie kitu sister, sawa? Sio kila kitu unachokisikia mtaani ukajua ni hivyo hivyo sawa. Mimi nakunywa mapombe, sijui navuta mibange. Hiyo habari harakati kama hizo hazipo dadangu. Sawa?
Kwa hiyo mimi sioni.
Kwa dada yako anakusingizia, si ndio? Wewe huvuti bangi wewe, hunywi pombe.
Sikiza wewe shemeji, kuna siku ushakuta mimi navuta bange na kunywa pombe. Mbona shemeji unazingua? Afu dada nishakusikieni wewe na mwenzako shemeji lenu moja. Sasa sikizeni sawa? Mimi hapa na chapa zangu hapa. Acheni na mimi, acheni na mimi.
Umeona tabia ya mdogo wako? Yaani tunamweleza jambo la maana, sisi anaona kama tunamweleza pumba, si ndio? Haya matatizo ya mdogo wako, sawa? Kuna siku mimi nitayavumilia, nitakuja kuyachoka.
Naelewa.
Na John aelewe ujue mimi sina ndugu naye, sina ukoo naye. John mimi ni ndugu yangu kwa sababu yako wewe, umeelewa?
Naelewa mume wangu.
Hey, unajua? Alafu anakufokea hapa mbele yangu.
Tuongee naye tu tusichoke. Alima shoga yangu, nina tatizo linanisumbua, nahitaji ushauri wako.
Tatizo gani tena?
Tatizo lenyewe ni John mdogo wangu. Kila tabia chafu ni zake. Pombe yeye, bange yeye, kila tabia chafu, wizi huko mitaani ndo usiseme. Hapa nilipo ndoa yangu ipo matatani.
Shemeji yako anataka kuniacha kwa sababu ya John. Anasema akiachana na mimi huenda hizo kero zitapungua.
Pole sana ndugu yangu, ila nikushauri kitu. Jaribu kukaa na mume wako, mkae chini muongee. Unajua wanaume kama watoto, na sisi wanawake Mwenyezi Mungu atujalia. Kwa unaweza kukaa naye chini ukaongea naye na akakusikiliza vizuri tu.
Sawa rafiki yangu, nitaufanyia kazi ushauri wako. Ila nilikuwa natamani sana tukutane na John siku moja, tukae chini tuongee naye.
Sawa, kwao nilikuwa naomba kama inawezekana tutafute siku tukae mimi, wewe na huyo John ili tujue tunaongea naye vipi.
Naona itakuwa vizuri kwenye Jumamosi au Jumapili. Kati ya siku hizo mbili tutalimaliza hili swala.
Basi sawa.
Sawa, nashukuru.
Wanafunzi unajua hapo mangapi ndio wanafungua shule. Unajua bila kuhangaika sasa, bila kuchakalika inakuwa mambo yanakuwa yaendi. Mambo yanakuwa sio vizuri.
Wewe lazima tupambane kwa kufanya. Kaje baba? Oa Jay.
Oa oa.
Vipi ndugu yangu?
Ah, fresh na kwa jamaa.
Sana.
Upo Lizongo?
Upo babu ndugu yangu.
Upo askari. Oa, naje mshua. Sana sana.
Sana.
Vipi Lizonga mwanangu?
Kama kawaida.
Ah, kumbe upo mitaa hii.
Mbona unapita ndugu yangu stress nyingi ndugu yangu vipi?
Da, mwanangu harakati mwanangu. Yaani kuna watu wanapeleka umbea mwanangu kwamba mimi nakula bangi sana, unaelewa kitaa.
Ah, umbea kawaida mwanangu.
Napiga mipombe nini, wakati mamangu masuala kama hayo nini tunafanya mtaa, lakini mwanangu maskani mimi yani sijawahi kuonekana hata siku hii, hata siku moja. Lakini ukifika maskani anakwambia ni sister ni shida. Sawa.
Kwa nini nakuwa hivyo sasa?
Sielewi rafiki yangu, yani tunapokuambia hapa, yani shemeji mwenyewe tumetoka kuzozana rafiki yangu, tunazozana kila siku, mizozo haishi. Yaani ukifika nyumbani swala zima ni kwamba bange na kunywa mapombe. Afu harakati hizo mimi sina kabisa rafiki yangu, yani kwa mbali pale maskani.
Basi shemeji yako anakutafuta nini ndugu yangu shemeji yako?
Ah, mimi mwenyewe sielewi, yaani ukifika pale maskani sister nini unakuta ndio ile anani mind nini shemeji wanani mind wananizingua kinoma rafiki yangu, yani mpaka sielewi.
Okay.
Sasa ninapokuambia rafiki yangu, yani katika moja na mbili hapa sasa hivi mimi natafuta langu chumba nini mtaani bwana nitulie zangu maskani mageto geto mimi mwenyewe ni alone yani. Si unaelewa?
Hilo nalo neno ndugu yangu. Bora uame.
Au sio ndugu zangu?
Bora uame baba.
Yaani harakati ndo hizo kwa sababu mwanangu sielewi, yani kila siku sielewi.
Bora uame kaka.
Sielewi. Eh,
Unajua binadamu huwa hatufanani. Sawa? Kila binadamu ana moyo wake. Binadamu wengi sana tuna changamoto, hususa kwa sisi vijana au sisi wanaume. Tatizo lokuwa nayo wewe, wanaume wengi anatukuta, kwa hususa sisi vijana wa kiume, tukienda kwa mabraza zetu, hususa kwa mashemeji zetu, wanatuchukia sana. Hiyo ni changamoto ya maisha, sisi tunaelewana? Hiyo ni changamoto ya maisha, umeelewa? Kwa hiyo ni changamoto ambayo iliyokuwepo katika sisi wanadamu ambao ndio tuzungumza. Kwa hiyo huenda ikawa washikaji zako ambao unakaa nao, masela wako ambao unaweza ukawa na mshikaji wako hivi, lakini ukawa mdomo mwingi. Kwa hiyo cha umuhimu cha kufanya wewe nenda kapage. Kwa hiyo changamoto.
Da, mwanangu nakupatana. Hiyo changamoto mwanangu askari wangu. Kwa mwanangu Dizonga baba. Safi safi mwanangu.
Haina noma ndugu yangu.
Katika harakati mimi nitakutafuta mida fulani.
Mimi nipo baba.
Au sio?
Mimi nipo hapa kijiweni.
Wa fresh mwanangu.
Sawa.
Oya safi basi. Oya.
Poa mwanangu.
Mimi ngoja nifike panda hizo hapo kati hapo. Mida mida basi.
Poa bwana Jay.
Poa mwanangu.
Sawa.
Sawa. Ila unajua katika maisha
Ndio.
sisi wanaume tunapita changamoto nyingi sana.
Kweli bwana. Sema ndugu yangu hapa. Shemeji yake anatusumbua vibaya. Sasa sijui kuna nini kwao huko nyumbani kwao ya.
Hiyo hauwezi kujua nyumba ya mtu.
John, sisi tumekuita hapa tuna mazungumzo na wewe.
Naam. Mazungumzo gani tena?
Dada yako hapa amenipa malalamiko yako. Kama sasa hivi umekuwa pombe wewe, bangi sijui ni wewe, fujo huko mtaani ni wewe, tabia chafu zote zinakuhusu wewe.
Sio hayo tu. Kila siku sisi ni watu wa mahakamani, polisi tumefanya kuzoeleka. Hapa nyumbani kila siku ni John, John, John. Nashindwa hata nifanye nini na tabia huyu mtoto.
Sikizeni niwaambieni kitu kimoja. Kwa siku nyingine kama mtakuwa mna jambo jipya la kunieleza zaidi ya hili, nitakuwa nimewaelewa. Lakini kama mtaendelea kurudia pumba zenu hizo ambazo mmenielekeza hapa, ndio siku hiyo utajua John anakunywa pombe au unavuta bange. Nadhani mtakuwa mmenielewa.
Ewe mwanangu, ninakusihi mimi uache hizo mwanangu, Tabia mbaya Tabia mbaya mwanangu sio nzuri. Tabia mbaya mwanangu sio nzuri. Tabia mbaya mwanangu mwisho wake jela, mambo yako yote huwa mabaya.